Afrika inashuhudia mwenendo wa kuongezeka kwa matumizi ya krimu au lotion za kubadili rangi ya ngozi, hasa miongoni mwa vijana. Wataalamu wanasema soko la Afrika linakuwa kwa kiasi kikubwa, huku makampuni yakitengeneza faida kutokana na ongezeko la idadi ya vijana barani humo. Kwa miaka 7, Toyin kutoka Nigeria amekuwa akitumia krimu ya kubadili rangi ya ngozi. Anasema inampa ngozi angavu na kumkinga dhidi ya miale ya jua. Lakini baada ya muda, ngozi yake imeanza kuwa na madoa. Yuko chini ya umri wa miaka 40, lakini anaonekana kuwa na umri mkubwa zaidi.
Ẹ ó wà okay because cream mi wà tẹ́ bá lò tó bá wà nù òrùn, ó máa jóná yín ni. Bẹ́ẹ̀ tí mo wà normal. Wọ́n máa ń sọ bẹ́ẹ̀ pé mo light. Wọ́n máa ń sọ fún wọn pé lè ní mi lò. Mo mọ̀ pé cream mi wà tá a ṣe ń jókòó ní òrùn yìí lè lò. Bẹ́ẹ̀ tí eléyìí ó wà okay fún mi. Mi ò pupa jù, mi ò dẹ̀ dúdú jù.
Barani Afrika, biashara ya kubadili rangi ya ngozi imenoga licha ya kuongezeka kwa vuguvugu la kuonyesha urembo wa asili ya watu weusi. Wanawake na wanaume hununua krimu ambazo hufanya ngozi kuwa angavu. Bei ya kopo moja huwa kati ya euro 2 na 50 na inaweza kupatikana popote barani humo.
Poorest to the middle class and to the rich class. They all, a good number of them bleach. In my last research, I found out that when you go to the marketplaces, 6 out of 10 bleach.
You start to affect not only the upper layers of the skin, but you also affect the deeper layers of the skin to such an extent that at a particular point the whole process becomes reversed. You get much darker areas of the skin, and eventually the skin is destroyed.
Mwenendo wa sasa wa kufanya ngozi kuwa angavu ni kujichoma sindano au kutumia vidonge vilivyo na madini ya glutathione. Madini hayo hutumiwa kutibu saratani, kufanya ngozi kuwa angavu na inasemekana kuwa njia salama ambayo ni mbadala wa krimu. Mbinu hiyo haijapigwa marufuku, lakini athari zake za muda mrefu bado hazijulikani, kumaanisha kuwa kubadili rangi ya ngozi bado ni biashara hatari.